Na umwaminishe kama tayari imeshamuua. Naweza mkaenda. Ila kuna neno nilikuwa nimelisahau. Msije mkanigeuka kama mlivyomgeuka kaka. Sawa?
Sawa.
Maana mkinigeuka shingo zenu zitakuwa halali yangu. Naweza mkaenda. Hey. Hakikisheni mnafanya lolote lile, mimi nakalia kile kiti. Sawa? Kwa maana mimi ndiye mfalme nijaye nitakayeweza kuongoza himaya yote hii. Sawa? Alafu kitu kingine, lile swala la mzee Sanga niacheni mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Naweza mkaenda. Mimi napita hivi, nyewe piteni hivi, asije akagundua.
Sawa.
Kama ulivyotuagiza mkuu, tumemuua. Uthibitisho ni hapa fimbo.
Mna uhakika mmefanya kama nilivyoagiza?
Ndio mkuu.
Mzee Sanga, usiniogope, ni mimi Kanijo.
Kumbe ndio mliko mhifadhi mzee Sanga.
Usiniogope.
Ni siku ya tatu sasa. Mpaka vidonda vyangu vimekauka. Mmeniburuza, mmenipiga wewe na kaka yako. Mna mpango gani na mimi? Simngeniua tu.
Hapana mzee Sanga. Mimi sijafanya haya yote. Na kaka ndiye aliyehusika. Ukifa wewe, na wewe ndio unayejua siri zote za himaya hii.
Sikiliza Kanijo.
Ndio.
Kama wale walinzi waliweza kumgeuka kaka yako na kusaidia wewe, watashindaje kutugeuka sisi? Tumhamishe mzee Sanga. Sisi sehemu salama hii.
Ni kweli tumhamishe.
Tumhamishe mzee.
Shike vizuri, maana na uwezo wa kutembea kidogo.
Wewe usiogope, simama mzee Sanga tena. Simama. Pole pole pole. Sijali. Utakaa sawa, utakuwa sawa.
Toka nianze kuishi kwenye hii mahali, sijaipigwa hivi.
Pole pole.
Safi sana. Ni vizuri. Maana huyu mzee angenisumbua sana. Na kwa kuwa amefanya hivyo, leo nitawapa ofa. Mtafute mwanamke yoyote katika himaya hii, mkaburudike naye. Mnaweza kwenda. Yaani mtu mmoja nisumbue akili.
Tulishughulikia hilo.
Kuna kijana ambaye anatokea himaya jirani, nitawasiliana naye aje atupe msaada, afike himayani kisiri na aangalie hali ya chifu inaendeleaje, tujue chifu yupo au hayupo. Na naombeni iendelee kuwa siri baina yangu na nyinyi, tulifanye jambo na hakikisha ili wewe ndiye mtawala mkuu wa hii. Na imani utaongoza vizuri imani.
Sawa. Ni kweli.
Ngoja nifanye mipango, huyo kijana nimtafute. Na huyo kijana ni msiri sana, na tulikuwa tunamtumia tukiwa mimi na baba yako.
Sawa.
Naombeni iwe siri, hata wale walinzi. Nimesema kuna pale kuna kauli nimesema, maana niliitwa niko wewe. Kuna walinzi walinisaidia. Naomba iwe siri. Kama waliweza kumgeuka kaka yenu, na imani kaka yenu atawabana na kuongea ukweli, waje wanimalizie mimi.
Ni kweli.
Kanijo, wewe ndiye mtawala. Na kingine nikujie siri, yule sio kaka yako mnaotoka damu moja.
bali yule ni mtoto wa baba mkubwa wako kijiji jirani.
Kwa hiyo ina maana unataka uniambie yule sio kakangu kabisa?
Historia jinsi ilivyo, baba yako kwa muda mrefu sana alikuwa na bahati mbaya sana. Kila alikuwa akipata mtoto, alikuwa hapati mtoto wa kiume, alikuwa anapata mtoto wa kike tu, watoto wa kike tu, na wote wao alikuwa akiwapata walikuwa wanapoteza maisha. Ndipo alipoamua kwenda kumchukua mtoto wa kaka yake kijiji jirani, akitaka kumrithisha haya madaraka, maana ndani ya himaya yake walikuwa hawapatikani mtoto wa kike. Nahisi unanielewa mpaka hapo.
Alafu rafiki yangu Kanijo, nimemsikiza kwa makini sana mzee Sanga. Ndio maana nikakwambia mzee Sanga ni mtu muhimu sana. Wewe ulikuwa unayajua hayo kwamba nani yule sio kaka yako? Ulikuwa unayajua hayo?
Nilikuwa siyafahamu hayo.
Ulikuwa uyafahamu. Umeona hapa alipo ana mengi sana. Tupambanie uhai wake. Tuhakikishe mzee Sanga anakuwa sawa. Mzee Sanga, tutapambana, lazima uwe sawa.
Sawa, tashukuru. Ila kingine, naomba hii siri naye asijue mapema. Punguza jazba, tulifanye jambo letu kwa wakati. Sasa basi tusipoteze muda.
Ndio.
Tumwachie majukumu Bwana Robinson. Bwana Robinson, ndio. Nataka nikupe kazi. Nenda katika, utapotezea ndani ya hiki kijiji kwenye mipaka kijiji jirani. Utachukua mshale wako, utaufunga mnara nyuma, utaurusha nao. Huyo kijana atakapouona huo mshale umefunga mnara, atajua ni mimi nimemtuma. Mahali hapa atajua kwa sababu gani tunakutana.
Sawa mzee Sanga, nitayafanya hayo.
Basi sawa.
Ngoja sisi twende, ila usisahau kuzingatia dawa,
kwa sababu nahitaji uhai wangu. Nitakuja. Sawa. Nitakuja. Namuona kijana anafuata nini za baba yake.
Kaka, nimesikia kwa kuna vijana wametumwa waende kamkamate Sanga.
Wakamkamate Sanga?
Ndio. Na hii fimbo hapa imefikaje? Au wewe kaka ndio umetuma vijana aende kamkamate Sanga?
Hapana, sijaagiza kijana yoyote. Ila Sanga alipita hapa na alisema anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo akaacha hii fimbo yake na akaenda nyumbani.
Sawa. Kama kaka ndio hivyo, fanya basi lolote, watume vijana wako waende kamtafute Sanga kokote pale alipo.
Ni kweli umetoa wazo zuri, ila saizi muda umeenda sana na walinzi wako kwa kazi ya kulinda himaya. Pato pambazuka, ndawaagiza walinzi waende na ndahakikisha mpaka Sanga anapatikana.
Sawa kaka, utakuwa umefanya vizuri.
Sawa. Simuelewi kabisa. Hii chokochoko anaianza, sijui kama ataiweza. Sije tukaja kulaumiana baadaye.